Karibu tena mtazamaji kwenye Sos TV na usisahau kusubscribe. Msanii wa nyimbo za Injili Size 8 hii leo ametuondolea dukuduku katika lile swala la tendo la ndoa, eti kwamba kama anataka kufanya mapenzi na mumewe ambaye ni DJ Mo, anaekeza ombi, anafunga pale kama vipi ni macho, alafu anaomba kwa Mungu Baba ili mumewe DJ Mo apate nguvu na kufanya lile tendo la ndoa katika hali ambayo yeye mwenyewe ataifurahia. Hii leo basi alinena nasi na alikuwa na haya ya kusema.
Oh, twatwa. Oh, the prayer. Twatwa is the same.
Yes, of course. The prayer before Twatwa for us.
Okay, let me tell you, I was looking for somebody to ask me this question. Umechelewa.
And now nimekuuliza.
Let me tell you, when I said it, I saw it on blogs and guys were laughing and blah, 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 because they don't know that life is spiritual. Let me tell you something. I'm not saying atunashika unaanza before you have sex na mtu wako unaanza rakadabo rikadadadadadadada oh shake. Hapana.
Yeah.
Unaomba kindani ndani ndani. Like for example, you pray silently in your heart. You pray silently in your heart. Let me tell you why. Are you single?
I am very single.
To get married?
Yes.
Now listen to wisdom. Now God does not, God loves twatwa between husband and wife. It's actually worship unto him. But the devil hates twatwa between a husband and a wife. Ask people, wale wanaibananga before ndoa. Wakiibana before ndoa alikuwa anachachisha, hiyo kitu ilikuwa safi. Wanaibana, wanaibana, mambo iko sawa sawa. Wakishasema yes I do. Ehe. Si mnajua mkiibana shetani anataka anafurahia mkisin. But the moment you say yes I do, ask many couples. They don't know what happens. Their sex, no, sorry. Sensor, their twatwa life just goes down. And I am, by the way, invite me another time we talk about this in details. I am willing. Because most marriages are breaking because twatwa is not working. That's why you need to pray. By the way, that's why and I said I'm going to do a ladies meeting to teach women to travail in the spirit. Ukijua bwana ametoka, for example, is not around, pray for your twatwa. Pray. Because wacha nikwambie, the devil is real. Hataki watu wameokoka wapatane. And not watu wameokoka, watu wako married. So if you know you're married, when your husband comes, you don't have to pray, now, baby, let's hold hands and pray. No, pray in your heart. You're just praying in your mko tu hapo, yani mnaambiana, oh, I love you. In your heart, you're saying, Father, Lord, I bless you. Those demons that whisper to women, telling them, unajua ukiolewa, sasa hiyo pepo inaanza kukuongelesha everything negative about your man. Inaanza kukuambia negative. Inaanza kuwhisper. So that's why you need to pray, because for a woman, for you to enjoy, you need to be focused. Sasa shetani hataki, sio anakutupia. Unastuka naongea kitu openly. Yes, we have to talk about it, mama. Eh? Shetani anaanza kukuongelesha. So though you tell the Holy Spirit, I block every negative word that the devil is trying to tell me against my husband. I block every negative word that the devil is trying to tell me against anything that will make this thing not be good. Holy Spirit, help me.
Mwanamuziki huyu ambaye pia ni mchungaji aliyenena hayo katika mojawapo ya video zake ambazo yeye hufanyaga. Hivyo basi mtazamaji, nakupatia fursa na wewe unene nami katika comment section pale, uniambie kama ni sawa kuombea tendo la ndoa kabla ya kulifanya kama vile afanyavyo mchungaji Size 8. Nena nami basi, alafu kama vipi usisahau kusubscribe.